Watu wengi wanamfahamu kama Mwanamapinduzi, lakini kwa majina yake anaitwa Machumu Maximilian Kadutu. Je, huyu Maximilian au Mwanamapinduzi ni nani? Ni naibu katibu mkuu wa makanisa ya Ufufuo na Uzima nchini, ambapo yapo chini ya Askofu Josephat Gwajima. Ni askofu wa kanisa la jimbo la Kibaha lenye makanisa na wachungaji zaidi ya 15 na ni mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Itilima. Vile vile ni mwanasiasa anayependa haki na mkosoaji wa mifumo bila kuwa na woga. Ni mzaliwa wa mkoa wa Simiyu katika wilaya ya Itilima, msomi wa teknolojia na mbobevu wa masuala ya siasa, kwani ana shahada ya umahiri katika sayansi ya siasa. Alishawahi kugombea ubunge jimbo la Itilima kupitia Chadema mwaka 2020. Alishinda, lakini ushindi wake alipewa mtu mwingine. Miongoni mwa vinara wakosoaji kuhusu mkataba mbovu, akiwa na rafiki yake Mdude Mwabukusi, Dr. Slaa, waliandaa tamasha kubwa kupitia Sauti ya Watanzania. Askofu Mwanamapinduzi alitembea kwenye msafara wa Mheshimiwa Tundu Lissu wakati ule Lissu anafanya mikutano yake kule Singida. Askofu Mwanamapinduzi aliambatana na rafiki yake Lissu wakati ule Lissu alipokuwa anataka kuingia Ngorongoro na baadaye kuzuiliwa na jeshi la polisi, kama mnakumbuka lile tukio, na ndio ili ambalo nimekuwekea hapa. Askofu Mwanamapinduzi alizunguka kwenye ziara tena ya No Reform No Election katika msafara wa Tundu Lissu mwaka 2025, bila kumsahau askofu mwenzake Emmaus Mwamakula. Askofu Mwanamapinduzi alikamatwa na polisi kule Singida, lakini Lissu alienda kukaa pale kituo cha polisi mpaka usiku majira ya saa 4, huku akihakikisha Askofu Mwanamapinduzi anapata dhamana kwamba halali kituo cha polisi, na ikiwa hivyo Lissu alikataa kuondoka kituoni akiwa amemwacha Askofu Mwanamapinduzi. Wakati Askofu Mwanamapinduzi anapewa kesi ya uchochezi na kukamatwa, maneno mengi sana. Askofu Mwanamapinduzi ameplay part kubwa sana katika kumshawishi Lissu agombee nafasi ya wenyekiti na Chadema, na hata tetesi za Lissu kugombea alizithibitisha Askofu Mwanamapinduzi. Wakati ule minong'ono mingi askofu alizungumza kupitia Clubhouse na watu wakaanza kuamini kwamba jambo hili lipo serious, kwani wanamfahamu ukaribu alionao kati ya Tundu Lissu na Mwanamapinduzi. Je, maisha yake ya kihuduma nje yakoje ukiachana na uchungaji na siasa? Askofu Mwanamapinduzi sio mtu wa kujikweza, mcheshi, anaweza kuzungumza na mtu wa rika yoyote ile, anafikika kwa haraka. Ikiwa kuna changamoto au ushauri wowote, iwe wa kiroho au kimwili, ni rahisi sana kumpata. Na hii ni video ambayo inaonyesha jinsi ambavyo Mwanamapinduzi amekuwa ni mtu mcheshi. Unaweza kuitazama kwa muda wa sekunde kama 45. Lengo na madhumuni ya chaneli hii imelengwa sana kwa ajili ya watu wa Mungu. Tutajifunza kuhusu watu wa Mungu, mapito wanayopitia na neno la Mungu kwa pamoja. Mungu akubariki sana. God bless you. Amen.